Huyu mamake nikianza kuomba naye, baba yake is a Muslim, mama yake ndio ameokoka, sio?
Eh.
Lakini bwana yake ni Muslim, lakini anaamini Pastor. Anasema maombi ya Pastor yanafika mbinguni. Yeye ndo anaamini. So akaja na mke wake, mke wake ni polisi. Wakaja naye, walipokuja naye akaniambia tukaomba naye akiwa hapokei. Kwa miaka mingapi alikuwa hapati mtoto?
Mitatu.
Miaka 3 hapati mtoto. Tukaomba naye. After prayer akaenda akapata ujauzito. Huyu ndio mtoto aliyezaliwa in prayer. Huyu mwingine ndio.
Eh.
Kwa hivyo mbingu zikafunguka. Utasa ukavunjika.
Kavunjika.
Huyu ni first born akazaliwa, second born akazaliwa. Huyo brother alijenga nyumba kupitia maombi yalikuwa anamwombea. Hadi kanisani kila Jumapili anatuma sadaka. Sasa hiyo sadaka yangu utaniwekea kwa madhabahu. Naye ni Muslim. Alijenga nyumba, sasa hawa ni watoto wake. Wanakaa siku hizi. Si unaona wanakaa mjini miti.
Hata huyo alizaliwa kimuujiza, huyu alizaliwa njiani, alikuwa ndo mamake anaenda.
Kimuujiza.
Alianza tu kuumwa kidogo kidogo. Nikamwambia sasa mbona hukusema kutoka mchana? Nilikuwa sisikii. Nikamwambia basi twende. Hiyo kutoka tu kidogo. Akaenda tayari, mama siwezi, siwezi. Nikamwambia sasa hivi nifanyeje? Mimi sijawahi kupokea mtoto. Niambia shauri yako.
Haya. Yeye ndio mtoto wake hapa anakuambia shauri yako.
Akakaa tayari akaniambia sasa mama shika mtoto.
Akazaliwa.
Nikamwambia sasa mimi nitafanyaje? Nikasimama kando kwa sababu mimi naogopa sijawahi. Nikasimama kando. Nikamwambia sasa mimi nitafanya. Ananiambia mama shauri yako mtoto anaanguka. Alafu uko giza. Nikasema sitakuwaje? Vile naanza kuinama hivi. Mungu naye ni wa muujiza, kukaja mwangaza. Kutoka mwangaza sasa kumulika mtoto. Nikashangaa huu mwangaza umetoka wapi? Naangalia mtoto ni msichana. Ule mwangaza nilipomuona mtoto ni msichana, mwangaza ukaenda. Nikamchukua mtoto sasa nikamfunika.
Wewe sijaona.
Muujiza. Nikasema huu ni muujiza kwa sababu hata hiyo taa imetoka wapi? Maanake mimi sijawahi na kukogiza, lakini mwangaza ukatokea, nikapokea mtoto, alafu mwangaza ukapotea.
Miracles babies. Mbarikiwe nyinyi. Ninyi watoto wa kinabii.
Hata mamake alikuwa amenituma kwako huyo.
Mama sisi tumeongea naye sana.
Lakini alikuwa ameniambia mama, kama unaenda naye mwambie pastor kuna mtoto alikuwa ameota kuhusu mtoto.
Kuhusu mtoto.
Sasa akaniambia utamwambia tu pastor azidi kumwombea.
Hata hivi nimemwombea.
Amen.
Kama ni ndoto mbaya nimeifunga in Jesus name.
Amen.
Sawa.
Amen.
Ulizaliwa kwa njia kama Paulo alipokea kwa njia.
Njiani.
Kwa hivyo wewe mtu mkubwa.
Amen.
Na mamake nilimwambia atakuwa mtu mkubwa. Si unaona sasa? Sasa amekuwa mtu mkubwa.
Kabisa. Hata watu hawawezi kuongea na yeye, ni yeye wapitie kwake ndo wapeane ujumbe.
Yeah. Si nilikwambia ni mtu mkubwa. Hiyo hiyo tu connection. Nikwambia kuna vitu unaona hivi vitu nakutamkiaga ukiwa tayari mambo yako yanabadilika. Wewe nilimtamkia huyo, nikamwambia utakuwa mtu mkubwa. Sasa juzi tumeenda kwa mtu mwingine naye. Mtu mwingine mkubwa tu hapa Kilifi. Na huyo mtu mkubwa pia Mungu akaniambia nimuongeleshe. Akamwambia hata wewe utakuwa mtu mkubwa. Na hata I think ame si hata niambia nimuone.
Wako.
Sasa utamuona tu.
Sawa.
Bwana atambariki, atakuwa mtu mkubwa.
Sawa.
Enda umwambie mtoto wake atakuwa mtu mkubwa na yeye atakuwa mtu mkubwa na yeye nimempandisha cheo na mume wake nimempandisha cheo na hata huyo bosi wake pia nimempandisha cheo.
Amen. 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 Amen.
Kwa jina la Yesu. Tumpe Yesu makofi.
Lakini hivi sasa na problem
Endelea.
endelea kidogo ndio, lakini sasa tu kuanzia sasa miaka hii, maanake nimepesa kitambo sana kwa hii kanisa, lakini sasa ina problem ya ili goti.
Goti ni
God nauma na haliwezi sasa hata kukanyaga karibu mguu wangu, yani hawezi.
kutembea. Hiyo ndio kutembea kwako ndio mwisho. Huwezi kutembea straight unaona.
Yani huwa na chema pale na nakata kabisa sana.
Inakata.
Alafu
Apone sahihi. Si apone. Sahihi. Baba, nakushukuru kwa sababu ya hili goti. Kutangaza uponyaji. The mighty name of Jesus. Pain go. Jesus. Twende. Twende vizuri.
Iko sawa? Kwa mbali tu.
Kwa mbali.
Kwa mbali. Vile tu watu tukichelewa kazini. Tuchelewa. Omba sawa.
Sawa.
Tumpe Yesu makofi. Sasa umeshapona.
Asante sana.
Yesu amekuponya. Father, I thank you for your healing and your deliverance. The covering of the Holy Spirit and the grace of God to be upon him. No healing, no pain. In Jesus' name. Yes.
Asante.
Wow, mzee wa watu amepona. Tunaona sana leo. Kuna watu naongea nao sasa, kuna
Na ndugu yangu juzi alienda kwa harusi, sahii naambiwa ni mgonjwa hata hawezi kubeba
Eh? Alienda kwa harusi. Nani huyo? Babu yako. Unaambiwa ni mgonjwa. Down the floor in Jesus' name. Come out. Healing. Come out and be healed. Come out and be healed. Amepona. Enda umwambie amepona. Unasafiri. Unaenda sahi Kitui. Sahi sahi. 5:30. Oh, Kitui. Oh, mdhabihu yako hii. Sawa. Wacha tuamini Mungu. Familia. Simama hapo tu. Thank you, Holy Spirit. Inua mkono wako juu. Father, basi niangalie tu.